Hao ni baadhi ya wakina mama kupitia Chama cha Mapinduzi cha CCM UWT wakiwa katika kata ya Kirongwe mara baada ya kukutana na baadhi ya kina mama wanaoishi katika kaya masikini, wazee pamoja na wajane na kuwakabidhi zawadi mbalimbali wakiazimisha maazimisho kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Wamefanya mambo mbalimbali kwa ajili tu ya kuhakikisha wanakuwa pamoja na wakina mama wa kata ya Kirongwe, hasa wamama kupitia UWT. Hili ni jambo jema na lenye kufurahisha kwa kuona baadhi ya kina mama kama unavyowaona hapo, wajane na wazee wakiwa wanasubiri na wao kugaiwa chochote kile ambacho kidogo kimepatikana kupitia Chama cha Mapinduzi. Na mgeni rasmi katika hafla hii alikuwa ni mke wa naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ambaye pia ndiye mbunge wa jimbo la Mafia. Wamezungumza nao mambo mbalimbali ya kuwahamasisha kujitokeza kujiunga na Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuwania nafasi za uongozi wa mwaka 2024 kunakoelekea katika uchaguzi wa serikali za vijiji. Wamewahamasisha akina mama kujitokeza kwa wingi ili na kusapotiana ama kushirikiana katika kuhakikisha anayechukua fomu anapita katika
Mama yetu
uchaguzi.
tunampenda mama yetu anapendeza UWT oye! Miaka 47 safi. Nimeagizwa, nimekuja kumwakilisha mume wangu Omar Kipanga, mbunge wenu wa jimbo la Mafia. Yeye yuko kwenye majukumu mengine huko ya kitaifa. Lakini cha pili, nimekuja kushiriki sherehe hii ya wanawake kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Jambo lingine mengi ameshazungumza mwenyekiti wangu hapa, ilikuwa ni kukumbushana, kwa sababu tunatakiwa wanawake na sisi tuamke, tukipata nafasi tuzitumie ili maendeleo yetu na sisi yawe mazuri, kwa sababu miaka yote walikuwa wanaongoza kina baba, lakini sasa hivi na sisi tumepata nafasi, Mungu ametujalia. Kwa hiyo tuitumie nafasi hii kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali kama alivyozungumza mwenyekiti wangu hapa. Kwa hiyo bado nasisitiza na mimi tujitokeze kwa wingi, tusiogope, na mbunge ameahidi kuwasapoti kwa kila jambo, kwa kila hatua, ili tuweze kushinda kwa 50%. CCM oye! Kitu kingine ambacho ninapenda kukizungumza, mimi nawashukuru sana kwa sababu mnafanya kazi vizuri na mbunge wenu, na mnampa ushirikiano mkubwa, na anaahidi kuwafanyia mambo mengi mazuri. Kitu kingine, naomba ushirikiano wenu mumpe nguvu, mumpe ushirikiano uliokuwa hali ya juu, na mnaposikia mikutano kama hii mnakuja mnasikiliza kitu gani kinazungumzwa na tunakwenda kukifanyia kazi. CCM oye! Jambo jingine ambalo ninapenda kuwaambia, mbunge wenu anawapenda sana, ameniambia niwape salamu hizo, lakini na Mama Samia anawapenda sana na anaahidi kufanya kazi bega kwa bega na nyinyi na kutatua changamoto ambazo zinajitokeza katika wilaya hii ya Mafia. Kwa hiyo napenda hizo salamu mzipokee, Lakini vile vile yale tuliyoyazungumza au yaliyozungumzwa na mwenyekiti mkayafanyie kazi ipasavyo. Niwashukuru sana, mimi sina zaidi ya wa kata ya Kirongwe. Majina yote naomba uniletee ambao watakaogombea vijiji. Naombeni mtampa mwenyekiti wa kata au katibu wa kata wa UWT kata ya Kirongwe, muhakikishe mtampa hayo majina, wenye viti wangapi, tuwajue ambao watakaogombea vijiji na vitongoji wangapi watakaogombea vitongoji. Na ubalozi pia unatuhusu, ikibidi kipindi cha ubalozi tukachukue fomu kwa wingi. Jamani, kina mama oye! Mama Samia safi! Dr. Mpango safi! Zainabu Shomari oye! Mary Chatanda oye! Nikisema Mary Chatanda jamani, mnaweza mkajiuliza ni nani? Mary Chatanda ni mwenyekiti wa UWT Taifa. Tukisema Mama Shomari ambaye Zainabu Shomari ni makamu mwenyekiti wa UWT Taifa, wanawake shupavu ambao wanaopambana kwa wingi kumpigania Mama Samia kura za ushindi, pamoja na mimi nikiwa mwenyekiti wa UWT na katibu na mama mwasisi yuko hapo wa mbunge. Maanake kama mimi nikiwa mwenyekiti wa UWT, mama mbunge namwita mwasisi kwa sababu anatulelea vizuri mbunge, na yeye amekuwa mwanasiasa mzuri sasa hivi, na ana imani hapa Mafia atachukua fomu, tutambadilishia kadi hapa. Mafia atakuwa yeye mwanachama wa hapa na atagombea hapa, atajua nafasi atakayogombea. Kipanga oye! Kipanga safi! Kamati ya utekelezaji oye! Kamati ya utekelezaji oye! Kamati jamani ya utekelezaji inapambana UWT, na ndio maana mnaniona mwenyekiti wenu niko ngangari, naitegemea kamati ya utekelezaji, nategemea madiwani, mwenyekiti wa UWT ananilea vyema. Katibu oye! Katibu wa UWT ananilea vizuri. Kwa hiyo naomba na nyie kina mama tukae vizuri sana, tusiogope fomu. Ndio maana naona kila nikizungumza habari ya fomu, naomba jamani tukajitokeze kugombea. Baada ya kusema hayo, nikiwa kama mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mafia, naomba nimkaribishe mama waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Kwa mambo mengine ambayo tunaelewa vizuri, ni mama mbunge ambaye anayetulelea mbunge wetu na kwa ushauri. Kama si yeye huyu akinuna huyu Mafia tumuone, lakini anamwambia Mafia ruhusa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumkaribisha mama naibu waziri mbunge wetu wa Mafia, karibu. Na wananchi unawaona ni wa Kirongwe, kata ya Kirongwe. Kuna Baleni hapa, wapo hapa hapa Baleni ndo kwetu kwa mamangu, wapo hapa Kirongwe kwetu, kwa diwani wetu Msabaha hayupo, ndo hapa kwao. Kwa hiyo karibu, ujisikie furaha na amani. Karibu sana.
Hao ni baadhi ya viongozi, akiwa wa kwanza ni mke wa naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, mbunge wa Mafia na mwenyekiti wa UWT. Baada ya kuwakabidhi zawadi wazee, wameeleza.
Ndani nashukuru kunipa sabuni. Na nini tena? Asante. Leo mtupa sabuni, kesho kutwa mje kutupa mapesa sisi wajane.
Namshukuru mbunge kutuletea bibi kanaong'ara, alhamdulillahi, ampe imani njema.
Nyingi za sabuni, Mwenyezi Mungu anijalie baraka njema.
Oye!
Na nani?
UWT.
Leo ni siku ya furaha.
Shukuru mama yetu kwanza kwa upendo wake aliotupenda. Mimi Amina Hasani Hatibu, makazi yangu Kamba, tawi la Shalala. Nashukuru sana kwa upendo wake aliotujalia waja wake Mwenyezi Mungu wote. Kwa hiyo tunashukuru, sina mengi zaidi. Nashukuru wengine sisi mwaka jana tulikwenda wilayani tukapeleka maombi yetu, wakatukatia kadi, yani bima. Kwa hiyo kadi yetu imekwisha, kwa hiyo tunaomba tena, sisi ni wajane. Ehe, tunaumwa kama mimi hapa naumwa na kohoa, lakini pesa sina ya kwenda hospitali. Kwa hiyo tunaomba ile kadi watupatie tena, serikali tunaomba.
Mungu ajalie imani zaidi. Leo watupa kidogo, kesho watugaie chingi kwa uwezo wake. Tunaomba watukumbuke, sisi ndio watu wa chini kabisa. Kwa hiyo sina mengi, shughuli watuzidishie, wawe na moyo na sisi, walikuwa hajapata zawadi wapate, wengine wenzetu wananung'unika, wanatia huruma. Wapo walikuwa hawana waume kupata zawadi. Kwa hiyo shukrani.
Kijiji cha Kirongwe Mafia. Natoa shukrani kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kusaidia, kwa kutupa msaada wake kutuletea huwa aliyotusaidia. Kwa hiyo tunaomba msaada mwingine ni ambao sisi ni wajane, mmojawapo mimi ni mjane halafu mgonjwa. Naomba msaada ambapo sasa hivi natoka hospitali lakini nimekosa kwa sababu sina bima. Hilo nalo tunaliomba juu yake ya upande wale wajane ambao tunaomba msaada wa bima. Bima sina, na hapa nilipo mjane, sina watoto, hakuna kunisaidia mimi. Kwa hiyo naomba msaada, sina zaidi, natoa shukrani kwake. Mungu inshallah.